Kwingineko ni kwamba bunge la Seneti limekutana na wakuu wa idara za usalama likiongozwa na waziri wa usalama kujadili mbinu mbalimbali za kuondoa uhalifu na vilevile kuimarisha usalama unaodorora kote nchini. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano huo, mwenyekiti wa Seneti Yussuf Hajj amesema kwamba usalama utaimarishwa hivi karibuni, huku vikosi vya polisi vikitumwa katika eneo la Turkana ambapo baadhi ya wakazi waliaminika kushikwa mateka na watu waliojihami. Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo hata hivyo amesema kwamba licha ya kukumbwa na changamoto mbalimbali, usalama wa Kenya utapewa kipaumbele.
Huku vita vya kikabila vikiendelea katika eneo la Turkana, maafisa wa polisi zaidi wametumwa eneo hilo kukabiliana na jamaa waliojihami na kuwahangaisha wakaazi sawia na maafisa wa polisi. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa kamati ya usalama wa bunge la Senate Yussuf Hajj amesema kuwa usalama umeimarishwa licha ya habari za kukinzana kutolewa na vyombo vya habari.
Turkana, mambo ya Turkana tumeelezwa, wajumbe walikuwa hapa pia wa Pokot na wameeleza matatizo yaliyoko. Maafisa wa serikali pia wametueleza, askari ya kutosha imepelekwa na tunatarajia kwamba punde si punde amani itarejeshwa katika sehemu hiyo.
Seneta wa Laikipia Godfrey Gitahi Kariuki amesema kuwa visa vya utekaji nyara na maafisa wa polisi kuhusika wizi wa mabavu ni mojawapo ya masuala walioyazungumzia.
Establish tracking system of money used to facilitate criminal activities in Kenya.
Mkutano huo wa dharura unafanyika siku chache tu baada ya taifa hili kukumbwa na visa vya ukosefu wa usalama, huku ikiwa hatari kwa wawekezaji kutoka mataifa ya nje kufanya biashara zao humu nchini. Bunge la Senate lilitaka kupata majibu kutoka kwa waziri wa ulinzi Raychelle Omamo miongoni mwa wakuu mbalimbali wa polisi. Mojawapo ya changamoto kubwa kwa taifa hili ni idadi ndogo ya maafisa wa polisi wanaohudumu, huku Inspekta Jenerali wa polisi akiwataka Wakenya kufanya pamoja na maafisa hawa ili kudumisha amani. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.